Sikia tu kwa makini kenye anamwambia.
Habari yako mwanangu?
Salama.
Oh, umekuja.
Nimekuja.
Kitu yenye imefanyika nikuite hapa. Nataka uende saa hii, nataka blood fresh, fresh blood saa hii. Uende saa hii na usipatie mtu yoyote. Nataka blood fresh, ndio? Na uende saa hii na upeana hizi kitu yenye imefanya nikuite.
Kabisa.
Enda saa hii na upeane hizi. Nataka nini? Blood fresh saa hii, na ni uniletee, ndio nataka, ndio maana nimekuita hapa. Sawa mwanangu?
Sawa, Queen Mother.
Nenda saa hii na upeane, na usipeane others, pea tu blood fresh. Umesikia?
Sawa, Queen Mother.
Asante.
Family hello members. Leo tumejaribu kila juhudi, me and my cameraman, sijue huyu mwanamke aswa ni nini ya ufanyanga, kwa sababu haezi kuwa tu ati anafanya tu zile mambo za kichawi na yako miongoni mwetu na tukose kujua aswa nini hufanyika. So nilituma my cameraman because ndiye apate hizo nguvu ya kucontrol watu. Ilibidi nitume my cameraman. Nikatuma my cameraman afike huko aone, a investigate kwa siri, because nikionekana yeye akiniona tu hivi pap, mind yake uchange, na penye nitakuwa kama niko hapo hivyo anabadilishanga mind kabisa na hatafanya hiyo kenye anafanya. So nilikuwa nataka kujua aswa ni nini wanafanyanga, ndio niwe na uwezo wa kusimamisha, kwa sababu mimi kama COLLINS VEVO siwezi penda wao wanafanya hizi visanga na watu kama sisi tuko, unaona, haiwezi nifurahisha. Niliamua kuchukua time yangu mimi na cameraman wangu, you can see, ndio huyo, ndio anaenda, ndio anaenda, ndio anaenda, anaenda, yeah. Ndio huyo mwenye amevaa black, huyo mwenye amevaa black ndio tunaongelelea. Huyo mwenye anaenda, huyo mwenye ako mbele huko, mwenye ako kando hiyo pole. Ukiangalia huko mwenye ako huko mbele huko. Huyo mwanamke vitu zenye wanafanyanga zinafanywa tu hadharani, lakini sisi hatuwezi chukua maanani kwa sababu tunachukuanga hizi vitu zao. Ati mtu anakuja tu kwa boma nini place yenye watoto wenyu wako wanacheza, mnadhani tu ni mtu wa kawaida anakuja, nyinyi mnadhani tu ni mtu wa kawaida kwa sababu anacheka na watoto, watoto anacheka naye, kumbe mission yake ni kubwa kushinda hiyo yenye mnadhania. So nilituma cameraman wangu a investigate ajue haswa ni nini, because aliniambia kuna mahali penyewe umuonanga, na akimuonanga hapo hivyo anakuja nakaa na ni kando ya shule, anakaa, ikifika jioni anaamuka anatoka tena, anakuja anakaa, ikifika jioni anaamuka anatoka. So unajua hiyo kitu ilinisumbua sana, ilinisumbua sana kwa sababu nilikuwa nashindwa ni nini haswa anaendaka kufanya hapo na ni nini haswa anafanyanga hapo hivyo. So ndio maana nilituma kameramani yangu aende investigate, because nikienda hapo hivyo atatoka mbio na tutapatana. So nilibidi nitume cameraman wangu aangalie haswa ni nini waonga anafanya hapo hivyo, na venye alifanya hapo hivi kenye ilifanyika hakika itatushtua, hata we mwenyewe itakushtua. Hebu angalia vizuri venye amejificha, amejificha hapa nyuma. Ukiangalia hapo kando ya hiyo mawe hapo mbele, hapo ndio huyo amepiga, ndio anaenda kupiga kona hapo, huyo anaona ameingia hapo chini, ndio huyo anaenda, huyo ndio huyo mwanamke naongelelea. Na aki huwezi jua kenye anafanya, wacha wako nyuma wanaketi. Huyo ameingia hapo kwa kona, ndio cameraman wangu anamkimbiza. Huwezi jua, ndio ule, ndio huyo tena ameonekana. Huwezi jua kenye anafanya. Aswa kimaindi yako unajua tu ni mtu wa kawaida, anafanya vitu zake za kawaida, but behind it kenye anafanya hapo hivyo, hata mimi mwenyewe nilishtuka kusikia na kuona na macho yangu kenye anafanya behind the scene. Hakika mimi kwa kamera, live camera, ai ai, hapana, this is not acceptable. Hata mimi mwenyewe nilishtuka. Ndio ule pale hivyo, cameraman wangu ndio anasimama hapo anamfuatilia. Ukiangalia vizuri ndio huyo hapo hivyo, ndio huyo mwenye ako huko. Ukiangalia vizuri amejifichia na pande hii ingine, cameraman amejifichia na pande hii ingine, akona huko mbele, akona huko mbele, huko mbele. Huyo amevaa black, Nataka tu kuwe makini na yeye kabisa. Ni huyo ndo naongelelea. Utumfuate tu vizuri na uangalie what inafanyikanga behind the scene. Ni nini hufanyikanga? Jua watu hawezi kuwa wako tu within penye watu wako wengi nawe wana exist na hatujui. So ndio maana imebidi nionyeshe nyinyi hawa watu venye wanakujanga, because si hapa peke yake ndo wanakujanga, wanakujanga kwa many estates, estates mingi sana, na wanafanya tu hivi the same same thing. Ndio cameraman wangu anamkimbiza, wanafanyanga hivi na wanakuja wanakaa hapo hivyo. Nyinyi mnadhani tu mtu wa kawaida amekuja anatembea, anacheza na watoto, anafanya ni vitu na watoto, unaona tu ni kama anakuja anatembea tembea hapo, but Kenya anafanya hapo, sitaki kuambia tu, nataka we mwenyewe ujione Kenya anafanya, Kenya anaenda kufanya ni nini, kwa sababu ya ndio cameraman wangu amejificha, ya alikuwa amejificha hapo hivyo ndio asimuone. He's a very good DCI, he's a very good investigator. Ndio amejificha hapo. Ukiangalia kabisa ndio ule pale anapigia kona pale, ndio anapiga kona. Shetani ashindwe. Huyu amevaa black. Uko mbele. Uko mbele kabisa. Shetani ashindwe kabisa. Hatutakubali. Mjua juu watu wako busy mpaka kila mtu ameshughulika, anatafuta fedha, anatafuta maisha yake, anatafuta venye watoto wake watakula. Haezi kajua ya kwamba kumbe pia shetani vile vile ako busy na kutafuta hawa watoto wenye wameachiliwa. Unaona? Because Kenya anafanya hapa hivi, hakuji kufanyia watu wazima. Asua juu ukiangalia vizuri ana target penye watoto wako wengi, ndiye anakuja anasimama hapo, anasimama hapo, alafu tena kidogo kidogo anasonga na mbele. Hapo mbele tena anakaakaa kidogo, anakaakaa kidogo, tena anasimama hapo na ana target tu penye watoto wako. Si ati anakuja place yote, ana target penye watoto wako. As you can see, ilibidi tukuje wakati yenye anafanya hizi visanga ni wakati mida wa jioni jioni, watoto wakitoka shule. Watoto wakitoka shule. So hii kitu yenye inafanyika hii asua, sikudanganyi, si kawaida. Juu hata kwanza kwangu mimi inanishtua kabisa. Ni kitu yenye inafanya mpaka hadi wewe ukiwa na hutu uwezi kubali yaendelee kufanyika kwa estate yenyu. Ndio cameraman wangu anamkimbiza, ya ndio anamkimbiza. Ndio cameraman anamkimbiza. Ndio cameraman anamkimbiza. Ndio huyo. Kidogo akutane naye ana kwa hana. Ndio huyo, ndio huyo, ndio. Ako hapo mbele. Aha, aha. Angalia tu vizuri. Ndio yule, ndio yule. Hapo nyuma hiyo mti. Anaendelea. Ndio huyo anaenda. Ndio huyo anaenda. Ndio huyo anaenda. Ilibidi cameraman wangu amfukuze akimfuatafuata hivi karibu 3 good hours. Wakifuatana tu hivi ndio nijue asua ni nini asua huyu hufanyanga, kwa sababu hata pia mimi siwezi tamani kuwa nimenyamaza na inaendelea. Baada aliendelea kumfuata, ndio huyo. Baada aliendelea kumfuata kabisa. Ndio huyo. Ndio huyo. Huyo amevaa black. Huyo mwanamke amevaa black. Ni mwanamke msichana, kwa sababu kwangu mimi naona ni kama kwa hapo age ya kuitwa mwanamke mchanga huyu hivyo. But kusema ukweli anasikia vibaya sana. Huwezi mkaribia na huwezi jua Kenya anaenda kufanya. Hauwezi jua. Unaona? Hii leo ilibidi niwaonyeshe because kuna vitu zingine nyinyi mnaona mtu anaimbwa ashindwe shindwe shindwe shindwe, haujui hata wao wanashindwa wametoka wapi, ni nini wanafanya, mbona wanashindwa. No, lazima mjue aswa watu wanakuanga pia pamoja na watu hapa katikati ya watu. They are among us, wanatembea katikati yetu and sisi hatuwezi jua, tunaona tu ni mtu wa kawaida, but behind the scene the mission that the guy ako nayo ama the lady ako nayo ni kitu yenye serious kabisa. Angalia penye ameenda mpaka kaenda huko kwote huko penye amejifichia. Unaona? Aha, ndio hiyo. Ndio. Ndio. Nataka usikie kwa makini because hapa cameraman wangu alikuwa karibu. Sikia tu kwa makini Kenya namwambia.
Habari yako mwanangu?
Salama.
Oh, umekuja. Kitu yenye imefanyika nikuite hapa. Nataka uende saa hii, nataka blood fresh, fresh blood saa hii. Uende saa hii na usipatie mtu yoyote. Nataka blood fresh, ndio? Na uende saa hii na upeana hizi kitu yenye imefanya nikuite. Enda saa hii na upeane hizi. Nataka nini? Blood fresh saa hii, na ni uniletee, ndio nataka, ndio maana nimekuita hapa. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nenda saa hii na upeane, na usipeane others, pea tu blood fresh. Umesikia?
Sawa, Queen Mother.
Asante.
I hope mmesikia. So mitendo yao na vitu zenye wanafanya ni zile vitu zenye haswa sisi tunaonanga ni kawaida. Tunaonanga ni kawaida kabisa. Now nikashindwa blood fresh hiyo ndio nini anapeana? What is blood fresh? Kuangalia now, check what she was doing all along akitoka pale shule. Unaona? Ile kenye alipewa na juala ya black ndio hii kenye anapeana. Anaita watoto, watoto wadogo, innocent soul, watoto wadogo wenye wajui chochote, wenye wajui chochote ndio wanaitwa. Alafu unaona kenye anataka kuwapea, unaona kenye anataka kuwapea ndio hiyo. Hadi watoto anajifanya anacheza na watoto, ndio wewe kama mtu mzima uone tu ni kawaida. Anachekacheka na amewaita watoto wote wenye wako hiyo area. Unaona? That's why unapata mtoto wako anaenda shule anasoma, mtoto asongi. Mtoto unampeleka shule, mtoto asongi, mtoto asomi, mtoto hana kipawa, yani mtoto amekuwa zizi. Unaona venye anajifanya anacheza na watoto. First of all anaenda nao kimasomo kujua penye intelligence ya watoto imefika, then anawapea hiyo kitu kuwanyamazisha kabisa, kuwaweka zuzu, mtoto asiwe hata na maana, mtoto asiwe na. Ndio maana unazaa mtoto, mtoto anakuwa tu sawa from class 1 2 3 4, baadaye unasema ati mtoto from sijui class what, mtoto kakuwa tu asikii, mtoto akawa tu hawezi soma. Wewe uone aongei nao kitu yote, ni masomo. Anajifanya na wafundisha hapa. Ndio wewe kama mzazi utaona huyu nani nani amekuwa Samaria mwema anacheza na watoto wetu na kwanza nawafunza. Hauwezi jua.